Na mtazamaji, kile ambacho alikuwa anakisema Chunga Ruza kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, kesho viwanja vinne kuwaka moto jijini Dar es Salaam. Yanga Afrika watakuwa na kazi mbele ya JKT Ruvu mafande hawa, wakati Ruvu Shooting itakuwa Mabatini ikicheza na Mtibwa Sugar ya Manungu Turiani, Mwadui FC wao wakipepetana na Toto Africa wana kisha Mapanda, lakini Kagera Sugar ambao wametoka kumsajili Juma Kaseja wakicheza na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Tayari Mbeya City imemnasa mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africa ambaye kwa akichezea Yanga lakini akaenda kucheza soka nje ya nchi, Mrisho Alfani Ngasa kwa kandarasi ya mwaka mmoja. Evans Mwando ametuandalia taarifa kamili kuhusiana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Baada ya kusimama kwa muda wa mwezi mmoja hivi sasa, soka linarejea tena, nayo ni ligi kuu Tanzania Bara ambayo ina kila msisimuko kwa wapenda soka wa nchi hii. Kwa ukanda wa nchi za Afrika Mashariki, ligi kuu Tanzania Bara ni yenye thamani zaidi kuliko ligi ya nchi zingine, na wachambuzi wa soka wanadai kuwa karibu shilingi bilioni 10 za Kitanzania zimewekezwa kwenye ligi hii, kitu ambacho Saleh Ali, mhariri wa gazeti la michezo la Champion, anasema thamani hiyo iko zaidi kwenye malipo ya wachezaji, tena wale wa kigeni kuliko wachezaji wazawa.
Ukizungumzia thamani kwa maana ya uwezo wa mpira wenyewe, naweza kusema bado thamani yenyewe si sahihi. Kwanza viwanja vyetu sisi vingi ni vibovu, kwa ile ladha ya mpira, na kama utaona nyinyi watu wa TV mnapokuwa mnatuonyesha hata zile clip za mechi zilivyo, hamna ile ladha ya mpira wenyewe. Kwa hiyo thamani kwa fedha ya malipo ya wageni inaweza ikawa iko juu sana, lakini bado wachezaji wa nyumbani hapa wengi, hasa kwenye timu hizi ukiangalia sijui za jeshi, ukiangalia kwenye hizi timu sijui labda wewe nenda Stand United na wapi, utakuta wanalipa mishahara midogo sana. Wengine mpaka sasa bado wanalipa shilingi 400,000 kwa mchezaji. Kumlipa kiasi hicho cha fedha nafikiri bado ni chini sana. Kwa hiyo thamani yetu ni kwa maneno zaidi, lakini si sahihi kama ambavyo inazungumzwa.
Usajili wa milioni ya shilingi umekuwa ukifanywa na timu mbalimbali za ligi kuu Tanzania Bara, hasa kwa timu tatu za Azam FC, Simba na Yanga ambazo tayari zimeshatumiwa milioni hayo kufanya usajili kwenye msimu wa dirisha dogo uliofungwa hapo jana usiku. Azam FC yenyewe imesajili wachezaji wanne kutoka Ghana kwenye msimu huu wa usajili pamoja na mzawa mmoja Joseph Mahundi. Simba imesajili wachezaji wawili kutoka Ghana ambao ni Daniel Agyei na James Kotei pamoja na wachezaji wawili wazawa, huku Yanga ikisajili wachezaji wawili Mzambia Justin Zulu na mzawa mmoja Emmanuel Martin kutoka Zanzibar. Kubwa kwenye duru hili la pili la ligi kuu Tanzania Bara ni mabadiliko ya makocha, ambapo nusu ya timu hizo za ligi kuu zinaanza mzunguko wa pili wa ligi kuu bara zikiwa na makocha wapya. Timu hizo ni mabingwa watetezi Yanga itakayokuwa chini ya kocha George Lwandamina toka Zambia. JKT Ruvu itafundishwa na kocha wa Serengeti Boys Bakari Shime.
Naam, asante sana Evans Mwando. Lakini taarifa inasema kuwa Justin Zulu wa Young Africa ITC yake tayari imeshatua, hivyo kesho huenda akacheza mchezo dhidi ya JKT Ruvu. Lakini hapo jana, mtazamaji, Mbozi Katara ambaye ni nahodha wa timu ya Taswa FC.